Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wawili wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha wakikabiliwa na kesi nyingine ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha yenye makosa sita. Kesi hiyo ambayo ni namba 5 ya mwaka 2022 inawakabili Dr. Pima na wenzake wawili ambaye ni Innocent Maduhu aliyekuwa mchumi wa jiji, Mariam Mshana ambaye alikuwa Mwekahazina wa jiji, wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi Bittony Mwakisu na kusomewa mashtaka sita yanayowakabili. Katika shtaka la kwanza linawakabili washtakiwa wote watatu la ufujaji wa fedha za umma na ubadhirifu, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 23 mwaka huu mpaka tarehe 25 mwaka huu wakiwa waajiriwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI walifanya udanganyifu wa shilingi milioni 103 ambazo zilikuja kwao. Shitaka la pili na wakabili wote watatu la kutumia nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022 wakiwa wameajiriwa na Katibu Mkuu TAMISEMI, wote kwa pamoja walitumia nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri, ambapo wanadaiwa kutumia nyaraka iliyokuwa na kichwa dokezo kwamba Innocent Maduhu aliomba masurufu ya shilingi milioni 103 ili anunue mchanga. Shitaka la tatu ni kutumia nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 cha sheria makosa ya rushwa, ambapo nadaiwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022 wakiwa waajiriwa wa serikali waliweza kumdanganya mwajiri wao kwa kutumia nyaraka kufanya maombi ya masurufu kuwa Bwana Innocent Maduhu aliomba malipo ya ujenzi wa kiwanda cha matofali huku wakijua kwa kufanya hivyo wanamdanganya mwajiri. Kosa la nne, kutumia nyaraka kwa nia ya kumdanganya mwajiri, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu wakiwa waajiriwa wa serikali walitumia nyaraka ya marejesho ya masurufu ya safari ya tarehe 28 Aprili mwaka huu wakionyesha kuwa Maduhu alileta fedha za ununuzi wa vifaa huku wakijua kwa kufanya hivyo wanamdanganya mwajiri. Kosa la tano linamkabili mshtakiwa wa tatu peke yake la utakatishaji wa fedha, ambapo inadaiwa mnamo Aprili 1 mwaka huu alijipatia gari yenye namba T 844 DYY aina ya Forester kwa lengo la kuficha uhalisia wake. Kosa la sita linawakabili washtakiwa wote watatu la utakatishaji fedha, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu mpaka tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu walijipatia fedha taslimu shilingi milioni 103 wakati wakijua fedha hizo zilitokana na zao la uhalifu la kumdanganya mwajiri wao. Washtakiwa wote watatu wamekana kutenda makosa hayo na jamhuri kuomba kuahirisha kesi hiyo kwa kuwa upelelezi wa shtaka hilo bado haujakamilika, na hakimu anayesikiliza kesi hiyo Bittony Mwakisu ameahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu kwa ajili ya kuja kutajwa. Katika hatua nyingine, mahakama imeshindwa kutoa dhamana ya washtakiwa hao katika kesi namba 3 na namba 4 ya mwaka 2022 iliyoendeshwa kwa njia ya mtandao ya maombi aliyokuwa amepelekwa na washtakiwa hao na kusikilizwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Fadhili Mverwa. Ikumbukwe kuwa Juni 17 mwaka huu washtakiwa hao walipelekwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi yao, ambapo walipewa masharti ya dhamana ya kila mmoja anapaswa kuwa na wadhamini wawili watakaoweza kutoa shilingi milioni 32 au kuwasilisha hati ya mali isiyohamishika yenye thamani hiyo. Katika kesi hizo namba 3 na namba 4, washtakiwa walikuwa ni Dr. John Pima aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha, Innocent Maduhu aliyekuwa mchumi wa jiji, Nuhu Ginana mchumi, Alex Daniel mchumi, na mshtakiwa mwingine alikuwa ni Mariam Mshana ambaye alikuwa Mwekahazina wa jiji hilo ambaye hakuwepo mahakamani hapo kwa wakati huo, ambapo jamhuri iliomba mahakama kutoa hati ya wito wa kukamatwa kwa mshtakiwa huyo ambaye ni wa pili katika kesi zote. Kwa siku ya leo amefika mahakamani hapo.